Oh, kumbe umefika kitambo hapa.
Hivi Shebi, huu ni kwamba unaniweka weka hapa? Huu ni kama michoro.
Sasa ndio ufike unitumie meseji. Hapa ni kama kwako. Wewe ungefika ungezaa moja kwa moja ndani. Alafu vipi na wewe mavazi? Mbona kama sio?
Ili gauni?
Yeah.
Ndio hivyo, ndio
Lakini okay, tutajua. Vipi nyumbani umeagaje?
Niwaambia ndo zangu mjini basi ndio nilikuwa nimefika hapa.
Kweli?
Eh.
Sasa ikawa michomo tena hapa.
Ah, na unaogopa nini?
Sawa, zama ndani. Mimi ndio Shebi. Watoto wazuri kama hawa ndahakikisha ni mwendo wa bakula tu. Nahakikisha leo atachezea kifua hiki sana tu. Kwa kidume kama mimi mwenye pesa au wasio wanataka pesa, hakikisha naua kila kitu.
Aibu zangu nitunzie, nakuomba sana.
Eh, halo.
Mbona nisumbua? Mbona nipigie pigie simu?
Mke wangu, unarudi au unalala huko huko? Ah, sawa basi, sawa sawa sawa. Ila usisahau kuniletea yogurt.
Haya, nitakuletea yogurt.
Hivi ni nani anakufanya unapiga kelele kwenye kasri ya Shebi?
Silo limbwa nyumbani hilo nasumbua sumbua eti nataka yogurt kama mtoto.
Kama yogurt shika hii hela. Utamnunulia na biskuti hapo.
Sawa baby.
Zama ndani. Vitu mingine bwana. Sim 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 sim, watu wanashindwa kufanya vitu hivyo waleta huku sim sim. Sasa huyu anipange huyu. Ndahakikisha arudi jioni, sababu nipanga misha saa 8, ila kwa sababu ya simu zake za usumbufu anarudi leo jioni. Ni mwendo wa bakora tu mtaani.
Aibu zangu nitunzie.
Dada, kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Jana nilikutana na Kipala.
Kipala.
Amesema nikufikishie ujumbe, yeye bado anakupenda.
Umeanza. Yaani Kipala hata siku moja kidogo. Yaani kwanza mimi sasa nina mawazo yangu mengine. Simu yangu sijapata. Una mapema sijui ya Kipala sijui.
Dada anachaga uongo. Mbona amesema yeye anakufahamu na wewe unamfahamu.
Alafu wewe kimdomo chako hicho. Haya. Na mambo yako nimesikia huko mtaani utamwambia kaka.
Wewe dada, samahani sana. Sijui kanichonganisha mimi na kakaangu.
Eh. Haya, endelee.
Unajua nini? Kaka alikunyang'anya simu kwa sababu leo upo na huyu, kesho upo na huyu. Hautulii.
Wewe kuweza kutulia.
Ndio maana nipo hapa.
Eh. Haya, sawa. Na simu yangu nataka. Maana wewe ndio chanzo cha simu yangu ni haya kaka.
Hilo dada. Simu ulinipa mimi?
Haya.
Kweli dadangu sasa umechanganyikiwa. Hadi na Kipala.
Alafu wewe.
Kipala. Kipala huyo. Ndio unaenda kwa Kipala au? Salimie. Mwambie tunamkaribisha. Atakutana na Blazali. Eh. Na simu ukipata wewe niite mbwa.
Aibu zangu nitunzie, nakuomba sana.
Mwanangu. Jumamosi mwanangu, nilikununulia nguo nzuri sana ambazo utavaa, utapendeza na safari kwa ajili ya kwenda kwa bibi yako.
Baba Hanifa.
Naam.
Tuache utani. Yaani tuongee mambo mengine, tuache utani.
Kwani kuna nini mke wangu?
Baba Hanifa anataka maneno, si ndio?
Maneno gani tena mke wangu hayo?
Baba Hanifa, acha tuache utani. Kwa mambo ya hela tuache utani Baba Hanifa. Nimeweka 5,000 yangu ndani sioni jero. Kulikuwa kuna 2,000 hizi na 500 500 mbili. Sioni 500 moja, 500 yangu moja iko wapi?
Basi mke wangu, naomba ukae chini basi.
Basi nini Baba Hanifa anataka hela Baba Hanifa. Mbona wewe utani kwenye hela wewe mzee?
Mke wangu, basi ongea taratibu. Mbona utasikia majirani?
Majirani mimi wananihusu nini? Majirani na hela vinaingiliana.
Basi, sikia basi nikuelekeze.
Baba Hanifa, Tuheshimiane kwenye hela.
Sikiza basi nikuelekeze kwenye
Hizi ni hela Baba Hanifa.
Sawa, naomba unisikilize basi. Mwenzio nilitingwa kidogo. Niliona kolomeo langu limekauka mno. Ikanibidi nichukue shilingi 500 tu.
Kwa hiyo kolomeo ndio inataka jero yangu, si ndio?
Niliogopa ndatia aibu kwa wenzangu.
Unajua ile 5,000 nilikuwa napeleka wapi? Mimi kwa kijumba napeleka nini? Napeleka nini Banifa? Haya, sasa naenda kupeleka jero haipo. Umechukua wewe mwanaume wa hovyo kabisa jamani.
Kazungumza naye basi, kazungumza naye basi.
Yaani wanaume hao mbingi ambao tunaolewa nao sijui wa kabila gani jamani. Mwe.
Maneno gani tena mke wangu hayo?
Baba Hanifa, acha tuache utani. Kwa mambo ya hela tuache utani Baba Hanifa. Sasa Baba Hanifa naondoka. Nikirudi jero yangu nikute pale pale. Tena ile ile Baba Hanifa. Natoka. Nikirudi nataka hela yangu. Unaniangalia?
Mke wangu huyu jamani. Maisha haya yatakuwa mpaka lini? Shilingi 500 tu analalamika. Je, ningechukua yote 5,000 ingekuwaje? Shilingi 500 ndio nipigie kelele kiasi kama hiki? Mpaka majirani wanataka kujitokeza hapa jamani. Kwa ajili ya 500. Sihuzunike mwana. Ndio mama yako huyo. Tumeshamzoea wenzio.
Nasamini hela ya mchezo kuliko mimi inauma. Kila siku makelele mizozo inauma. NISITIRI aibu zangu nitunzie.
Yaani hawa ni mwendo wa bakola mwanzo mwisho. Nani? Aha. Zainabu. Umefika muda mrefu hapo?
Sio muda sana. Vipi, mbona mna wasiwasi?
Hamna. Wakati unagonga hapo geti nilikuwa nataka nichukue maji nikaoga. Sasa unafika, utumi meseji, utoe taarifa, njoo nini sasa?
Leo siku ya nne sina simu. Simu alinyang'anya kaka.
Amekunyang'anya kakako?
Eh.
Kwa nini akunyang'anya?
Nilikuwa nimekaa na mdogo wangu nikawa namuonesha picha yako. Akatufuma kaka akanyang'anya simu.
Lakini okay, zama ndani.
Basi.
Aibu zangu nitunzie.
Yeah. Shika moyo wangu. Unajua siku ya leo nilikuwa nawaza nini? Unaweza ukaja sababu nimekutafuta kwenye simu, ndio hivyo umeniambia kumbe simu amenyang'anya kakako.
Eh, ndio hivyo sasa sina simu kwa hiyo.
Lakini usijali mpenzi wangu, kwa sababu nakupenda, nitafanya maarifa tu ya simu. Siku mbili hizi utakuwa una simu.
Kweli?
Yeah.
Okay. Kama nakupenda.
Nakupenda pia. Vipi lakini umeagaje nyumbani?
Eh, nimwambie tu naenda hapo dukani mara moja.
Mdogo wako asije kachomesha kwa kakako.
Na yule bwana yule sasa mchoka sasa hizi.
Maana kakako naye anaonekana mtata yule.
We.
Ni mtaratibu tu wa usoni, lakini ukimkosea anaonekana ni mtata sana.
We, napo hadi nawaza simu nitaibia wapi sijui. Fungua natembea nazo.
Basi saizi wewe unajitahidi basi kuaga kwa mdogo wako.
Eh.
Ndani ya hizi siku mbili na kutafutia simu.
Sawa.
Lakini usilimuonyesha na picha nini?
Muonyesha.
Basi sawa. Tunapumzika.
Yeah.
Maana nimekusubiri subiri kwa muda kweli.
Yeah, nimechoka.
Sawa, tunapumzika kidogo basi. Yeah.
Sawa.
Eh?
Shebi.
Nini mpenzi wangu?
Nini?
Hivi. Hivi hapa hivi vibanio vya nguo. Si umeona? Umeona unafanya hivi. Hivi.
Sasa nimekuwa chizi. Nimeshakuwa chizi saizi. Haya, na hii hapa. Na hii.
Hii hapa rasta yangu. Nimeona hapa zimejaa sehemu fulani hivi nikakata.
Wewe unatumia rasta? Unatumia rasta?
Hizi hapa mpenzi wangu rasta. Njoo hizi.
Hizo nywele zako wewe hutumii rasta.
Simuona zinavyofanana. Nimeamua kukata mimi mwenyewe.
Nimekuwa chizi saizi, si ndio?
Hapana, hujawa chizi.
Kwa hiyo humu ndani mimi naingia mtoto mwanamke mwingine, si ndio?
Mwanamke mwingine nani mangu?
Vimekujaje?
Umegonga geti mimi pale nipo.
Vimekujaje hivi?
Hivi nimeinua kwa mfano hiki hapa, sio nikiona hiki hapa. Hiki hapa kifungo cha box yangu ile pale. Nini? Hiki cha boxer.
Kwa hiyo vifungo Vibanio hivi sijui rasta sivijui, si ndio?
sivijui. Alafu hiki hapa kibanio. Hiyo rasta yangu.
Hivi Shebi, kwa mimi unanichukuliaje lakini? Sasa kama mimi ni mdoli, si ndio? Eh? Mshakuwa chizi sasa, si ndio? Unaniingiza wanawake humu ndani, hapo unasema unanipenda, si ndio?
Hapana mpenzi wangu Zai.
Shebi.
Zai.
Shebi.
Zai, nakupenda mpenzi wangu. Zai, mpenzi wangu wewe jamani.
Nisitiri aibu zangu nitunzie.
Wewe umechanganyikiwa?
Mke wangu, haya ni mavazi gani haya? Umeondoka na gauni. Ehe, na ile t-shirt la nani? Hii t-shirt la nani mke wangu?
Bwana, maswali ya nini? Mimi vitenge yako sivai bwana.
Haya sawa. Sawa. Hizo yogati zako baki nazo na simu.
Eh, usile. Kana ushamba wako.
Mke wangu, mimi mshamba.
Ndio mshamba.
Mimi mshamba.
Mshamba bwana. Mwenyewe hata maendeleo huna.
Sawa.
Mshamba.
Na hizo yogati zako sizitaki.
Eh, usile. Kana ushamba wako. Kwenda huko na ushamba. Mwanaume mwenyewe maendeleo huna. Domo tu.
Mke wangu, umenitukana mimi sina maendeleo, si ndio?
Ndio una maendeleo, na maendeleo gani?
Mimi sina maendeleo. Sawa. Sawa. Nashukuru.
Bwana wewe kwenda huko mshamba.
Ay, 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 ay.
Fight on the beat.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri, fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nikumbane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo ujue inaniumiza mwenzio? Ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura. Unasamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele mizozo, inauma. Nisitiri aibu zangu nitunzie, sitiri, nakuomba sana, nisitiri.
Usitumie pesa kuharibu furaha ya mwingine, kwako na enjoy, kwa wengine karaha eh. Kwa mtu sumu, hicho unachokifanya unaharibu furaha ya mwingine.